Siasa za BBI huenda zikajipata jukwaani tena wakati wowote baada ya kamati iliyokuwa ikishughulikia ripoti hiyo kudokeza kuwa kila kitu kiko tayari na kwamba wanangoja mwaliko kutoka kwa rais ili kuwasilisha ripoti. Kinara wa ODM Raila Odinga wiki iliyopita alidokeza kuwa ripoti hiyo huenda ikawasilishwa siku yoyote mwishoni mwa juma.
Na ndio tukaweka ile timu ambayo kwanza ilitoa ripoti ya kwanza. Sasa ripoti ya pili imekamilika, iko karibu sasa. Siku chache tu mimi na Uhuru tutapokea.
Kulingana na wandani wetu katika kamati ya BBI, kamati hiyo ilikubaliana kuongeza nafasi ya waziri mkuu mwenye mamlaka zaidi ya rais. Waziri mkuu ambaye atachaguliwa na rais kutoka bunge atatengewa manaibu wake wawili na atakuwa na majukumu ya kuendesha shughuli za serikali.
Wengine wameanza kupinga na bado hawajaona. Unapinga kitu ambayo wewe hujasoma. Na wewe ndio wakati tulikuwa leta hii katiba mpya ulipinga. Tukasema kulikuwa asilimia 20 mbali mbaya yarekebishwe. Sasa tukisema sasa wakati umewadia, leta yale ambayo ulikuwa unasema ni mbaya, unasema hakuna kitu mbaya katika hii katiba.
Kulingana na ripoti hiyo, rais pia atakuwa na manaibu wawili na majukumu yake itakuwa kuunganisha nchi, huku majukumu ya kusimamia serikali yakiachiwa waziri mkuu.
You require 25%, not 20, as is the case in the referendum, 25% of all valid votes cast. Then 25% of all valid votes cast in at least more than half of the counties. Then you need an absolute majority of more than half of the total valid votes cast, what the Constitution calls 50% plus one vote. So the threshold for passing a BBI-related constitutional amendment that requires a referendum obviously is much lower than a presidential election.
Kulingana na wataalamu wa kisheria, huenda rais akatumia ushauri wa jaji mkuu David Maraga wa kuvunja bunge kuwashawishi wabunge kuunga mkono mabadiliko ya kikatiba, la sivyo avunje bunge.
If he cared about the BBI, then he can use this as a carrot and stick kind of approach, where now there's an opportunity here for us to comply with the Constitution as Parliament. Then there's also an opportunity here to punish you if you don't comply by dissolving you. So he will balance the political interest. Whether he goes one way or another, it's a matter of wait and see.
Wadadisi wa kisiasa hata hivyo wamedokeza kuwa halitakuwa jambo rahisi kwa rais, kwani huenda ripoti hiyo ikakumbwa na upinzani mkubwa ikiwa naibu rais na wandani wake hawataunga mkono ripoti hiyo. Giverson Maina, K24, Nairobi.